Hekaya ya Mwenge wa Uhuru inaanzia mwaka 1961 katika mlima mkubwa zaidi barani Afrika. Kwa mara ya kwanza mwenge huu ulipandishwa juu kabisa katika kilele cha uhuru. Tanganyika ikiwa tayari huru, iliwasha mwenge wa matumaini, mwanga ambao ulikuwa wa kuunganisha taifa na Afrika nzima katika harakati za ukombozi. Mwenge ulipandishwa mlima Kilimanjaro ukitangaza uhuru na mabadiliko ya enzi mpya. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, aliweka matumaini makubwa kwa mwenge huu. Aliutumia kutangaza amani, umoja na maendeleo kwa Tanzania na bara la Afrika. Miaka 63 baadaye, mwenge huu unaanza safari nyingine ya kihistoria. Safari si tu kwa ajili ya uhuru au maendeleo ya kijamii, bali kwa ajili ya jambo kubwa zaidi, kulinda mazingira yetu yanayoharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Na safari hii inaanza hapa kwenye lango la Marangu. Askari 21 wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wamejipanga kwa safari hii ya siku 6. Wamekabidhiwa mwenge wa uhuru na bendera ya taifa. Kila mmoja ana mzigo mzito wa jukumu kufikisha ujumbe huu wa taifa na dunia.
Mwenge wa Uhuru ni tunu na ni ishara ya utaifa wa taifa letu. Mwenge wetu wa Uhuru kwa mara ya kwanza katika historia yetu uliwashwa na Baba wa Taifa Disemba mwaka 1961, akitekeleza kwa vitendo maneno yake ya kifalsafa aliyoyatamka katika Baraza la Kikoloni la Kutunga Sheria, yaani Tanganyika Legislative Law mwaka 1958 na baadaye mwaka 1959 kuyarudia. Mwenge ukatoe mwanga kupambania uhuru wa nchi za Afrika. Baba wa Taifa alitekeleza azma hii ili tupate uhuru, kwani aliamini katika kupata uhuru kwa njia ya maridhiano na sio kwa mitutu ya bunduki.
Safari hii ina maana kubwa katika mazingira haya ya asili ambayo yanaendelea kuathiriwa na ongezeko la joto duniani. Mlima Kilimanjaro umekuwa alama ya tahadhari. Barafu zinazoyeyuka zimekuwa ishara ya wazi kwamba dunia inahitaji msaada.
Kupandisha Mwenge wa Uhuru hapa Kilimanjaro mwaka huu kunaleta hamasa ya uzalendo kwa Watanzania wote, hasa wakati huu ambao tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru na mafanikio yetu kama taifa. Zoezi hili linatukumbusha umuhimu wa kulinda na kuendeleza vivutio vyetu vya utalii, vikiwemo vivutio vya kitalii kama vile kupanda mlima Kilimanjaro. Niendelee kusema vivutio hivi vina mchango mkubwa katika uchumi wetu na maendeleo ya kijamii.
Mwaka 2024 mwenge huu utasimama kileleni, juu ya kilele cha uhuru. Wanajeshi hawa wanapambana na hali ngumu ya mlima, wakitembea taratibu wakiwa na uzito wa si tu mwenge bali pia ujumbe wa Tanzania kwa dunia, kulinda mazingira.
Mimi sina la zaidi la kuongea, lakini kwa niaba ya timu ambayo tumekabidhiwa hili jukumu la kupandisha Mwenge wa Uhuru pamoja na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaahidi kwamba tutatekeleza jukumu tulilopewa kwa kufikisha vitu vyote viwili katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Kikubwa tunaomba mtuombee.
Safari hii si rahisi, lakini kampuni ya Alteza Travel imepewa jukumu la kuhakikisha kikosi hiki kinapandisha mwenge salama. Tayari wamepeleka wataalamu zaidi ya 90 kutoa msaada kwa wapandaji.
Tunashukuru serikali imetuamini kampuni nambari 1 Tanzania ya utalii, kampuni Alteza, na sisi tunawaahidi wananchi kwamba mwenge utafika salama kama yalivyo maelekezo na utarudi salama. Tumepata ushirikiano mkubwa sana kutoka Wizara ya Maliasili, TANAPA na KINAPA kwa ujumla. Kwa hiyo tumeandaa madawa ya kutosha, tumeandaa vyakula, tumeandaa pia mavazi kwa sababu mlima una mavazi maalum kwa ajili ya kupanda mlima na kuweza kufika kileleni. Hivyo tumeandaa vitu vyote hivyo, tumeandaa vijana zaidi ya 92 watasindikiza mwenge huu mpaka kileleni.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba safari hii itakamilika na itaenda kwa usalama, kwa sababu tumepewa watu ambao tunazingatia usalama wa mlima, lakini pia tunao uzoefu wa kutosha kuhusu mlima Kilimanjaro. Tumefurahi sana kwa sababu kama tunavyojua kwamba mwenge ni nembo yetu, ni nembo ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa excited sana, na ndio maana unaona vijana wameamua wengine hata kutangulia ili waende wakaandae mazingira ya kupokea watu wanaokuja na mwenge kutoka Mwanza.
Mwenge unatarajiwa kufika kileleni Oktoba 20, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Mwenge wa Uhuru unapofika kilele cha Kilimanjaro, mwanga wake unaangaza si tu kwa Tanzania bali kwa ulimwengu mzima. Ni wito kutunza mazingira yetu, kuwalinda vizazi vijavyo na kudumisha amani na umoja ambao mwenge huu umewakilisha tangu mwaka 1961. Hapa katika kilele cha Afrika, Mwenge wa Uhuru utawaka, na kupitia mwenge huu Tanzania inatoa wito kwa ulimwengu kuchukua hatua kwa mustakabali wa sayari yetu. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.